Mkuu wa wilaya Korogwe Jokate Mwegelo amekabidhi mradi uliokamilika wa umeme kwa wananchi wa kijiji cha Mazinde-Ngua kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO. Awali akizungumza kabla kumkaribisha meneja shirika la umeme TANESCO wilaya Korogwe, katibu wa itikadi na uenezi kwa jimbo la Korogwe vijijini Bakari Mambwiza amemwomba mkuu huyo wa wilaya kutoacha kuwapambania wananchi wake.
Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mimi sasa nikuombe kama msimamizi mkuu wa ilani na lakini wewe kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya hii ya Korogwe yenye kata 40, umepewa eneo la kumwakilisha rais kwa kutoa maelekezo na maagizo. Nenda kawasimamie wakandarasi wako na watumishi wale tuliokuwa nao. Kwa wilaya unapambana sana, unapambana sana. Kwa hiyo kupambana kwako kuwe na tija, manake kama utakuwa huwasimamii vizuri, kama utakuwa unawaachia wanachekacheka, kuna hatari mambo yako yanaweza asifanikiwe. Kwa sababu mimi ninajitahidi kadri uwezo wangu kila siku kuitwapo leo, nikiendelea kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu nikuone juu zaidi. Tumpigieni makofi mkuu wetu wa wilaya.
Kwa upande wa meneja shirika hilo wilaya ya Korogwe Peter Kanuti amesema.
Ameshafikisha vijiji takribani 42. Kwa hapa ukubwa wa mradi wetu ulikuwa kuna laini kubwa ambayo imetokea kijiji cha chini na kilomita 2.2. Kuna laini ndogo ya kilomita 2 pamoja na transformer ya size ya 50 ambayo inaonekana hapo. Lakini kutokana na upendo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliongezewa tena kilomita 2 na kufanya kilomita 3. Kwa hiyo kilomita ya kwanza imejengwa, itakuja kujengwa kilomita 2, na naamini wananchi wanaona vile vimambo vipo kwenye majumbani. Uongo kweli? Kweli. Kuna kilomita 2, kwa hiyo jumla eneo hili itakuwa na kilomita 3 jumla za laini ndogo ya mtaani. Wateja tuliokuwa tulipendekeza kwanza 60, lakini sasa hivi imefika 150. Tunaomba waendelee kulipia. Bado transformer iliyopo ni kubwa, mwenye mashine afuenge mashine yake kwa sababu sasa hivi maendeleo yamekuwa. Mwenye saluni aanzishe transformer iliyopo hapa jamani, nini ni kubwa, sio kama transformer iliyopo hapo wapi kwenye hapo chini ya mwanzo tulikuwa mnaitumia. Kwa hiyo sasa hivi transformer kubwa, mwenye mashine afungue. Kile zamani kwa mnasema line ile ilikuwa inataka watu wangapi jamani? Watu wangapi? 6? Sasa hivi hapa mnaweza kijiji kizima na bado msifanyaje? Msimalize.
Naye diwani wa kata Mazinde Pao Chikila akizungumza kwa niaba ya wananchi wake amesema.
Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani yeye ndio jemedari mkuu ambaye amepelekea sisi kukutana hapa pamoja kwa ajili ya tukio hili muhimu sana. Ni tukio la kihistoria ambalo kwa kweli halijawahi kutokea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kijiji hiki cha Ngua ni kijiji chenye historia ya muda mrefu sana bila ya umeme kwa kweli. Ni kijiji chenye historia ya muda mrefu sana bila kutembelewa na mkuu wa wilaya tangia kimeanzishwa. Kwa hiyo tunaposema kwamba tukio ni la kihistoria, kweli ni la kihistoria kabisa kabisa. La kihistoria kwa vile tumepata bahati, tumepata neema ya kutembelewa na wewe. Kwa hiyo wanahistoria wataandika kwamba Mheshimiwa Jokate aliwahi kufika hapa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi hao wote hao wamefurahi sana na wameniagiza nikuombe kwamba hiki unachokiona mpelekee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa ni eneo la CCM na CCM ndio hao unaowaona, na hakuna yeyote yule wa upinzani. Hakuna, hakuna, hakuna. Yaani tutakuonyesha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya surprise mwakani. Kijiji chote hiki kitakuwa ni CCM kwa kweli, kama ilivyokuwa.
Kwa upande wa mkuu wa wilaya Korogwe amewataka wananchi hao kuendelea kuiunga mkono serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Hiyo ndiyo spidi anayohitaji Mheshimiwa Rais kwa watendaji wake wote wa serikali, kwamba popote kwenye mahitaji ya wananchi tukimbilie huko na tutatue changamoto zetu. Kwa hiyo tunampigia makofi mengi TANESCO, lakini tumpigie makofi mengi zaidi Mheshimiwa mbunge wenu Timotheo Mnzava, kijana wenu. Jamani, mna bahati, mna mbunge mahiri sana. Mna mbunge mahiri, kijana anawapenda, anawaugulia sana matatizo yenu.
Na hata msukumo wa sisi kama serikali kufika hapa na kukamilisha huu mradi, yeye ana mchango mkubwa sana katika kuutoa. Anawasemea vizuri bungeni, na mimi naomba sana muendelee kumuunga mkono mheshimiwa mbunge wenu, muendelee kumuunga mkono mheshimiwa diwani, mheshimiwa mwenyekiti na viongozi wenu wote wa serikali na chama ndani ya eneo.
Aidha, amewataka wananchi hao kutumia fursa hiyo ya kupelekewa umeme kwa kuitumia ipasavyo ili kujiajiri.
Sasa Nelson Mandela alikuwa na msemo wake mmoja kwamba kwenye maisha unaweza ukatumia nguvu nyingi kupanda mlima moja. Baada ya kupanda ule mlima, si ni mafanikio? Ukiweza kupanda, si umefika kwenye ule mlima, si umefanikiwa? Lakini unapopanda ule mlima kama tulivyopanda hapa, unagundua kumbe na vilima vingine vya kupambana navyo. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Changamoto moja unaweza ukaitatua ikavuka changamoto nyingine. Kitu ambacho naomba niwahakikishie wana Mazinde ni kwamba katika nyakati zote hizo serikali itaendelea kuwa pamoja nanyi katika kutatua changamoto zozote ambazo zipo, ambazo zitaibuka. Serikali inawapenda, serikali inawajali, na tutaendelea kuambatana katika siku zenu zote ambazo mtaendelea kuichagua hii serikali, ambayo serikali itakaa hapa kwa ajili ya kuwatumikia.
Mradi huo ambao umetekelezwa kwa kupelekwa laini kubwa na ndogo za umeme pamoja na transformer umegharimu zaidi ya shilingi milioni 300.